Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa leo tupo katika fani ya sarfa. Lakini ndugu zangu, ni kuombeni radhi baada ya kuwa siku nyingi kidogo hamjatuona tukiendelea na darsa hii. Ni kwa sababu kidogo tulikuwa katika ibada ya maradhi, yani kwa maana mpaka sasa bado sijarejea katika hali iliyokuwa nzuri, tunajaribu kujitahidi tu. Kwa hiyo namshukuru sana mama yangu Mama Nadia kwa makubwa ambayo ameyafanya ili kuhakikisha afya zetu zinakuwa imara. Basi nawe pia ukiguswa na hili, una nafasi na wewe ya kutufanyia chochote katika kheri, katika mazuri, ili tuweze kurikava vizuri katika afya zetu. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka kama ilivyo ada na kawaida, kabla ya kuingia katika darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunapeana maneno mawili matatu ya kupeana nasaha ili tuingie katika darsa na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ni vizuri sana kulinda wakati, kwa maana ukiupata muda utumie vema, yaani usipoteze muda, ndo maana yake. Ukipata muda wa kusoma, soma. Ukipata muda wa kwenda kwa mwalimu, nenda. Ukipata muda wa kufanya mutalaa, kujisomea, soma sana. Hili ni jambo bora sana. Mmoja alikuwa anasema, anauambia wakati, anaambia ya waktu kam tamurru sari'an, ewe wakati wewe, mbona unapita unakwenda haraka sana. Kaannani bil amsi kuntu radi'an, yani kama vile mi jana tu nilikuwa nanyonya, lakini leo tayari nishakuwa mtu mzima, tayari nishakuwa na ndevu, tayari na mvi. Sasa ya waktu kam tamdi sari'an, ewe wakati wewe, mbona umekuwa unakwenda mbio. Kaannani bil amsi kuntu radia, yani mimi kama jana tu nilikuwa nanyonya jamani, leo nishakuwa mtu mzima katika hali za namna hii, kuonyesha ya kwamba muda au wakati haumsubiri mtu, ni mtu ndio afanye fursa ya maksudi kabisa kwenda nao wakati namna jinsi ambavyo unavyokwenda. Sasa mwenyewe utachagua uende na wakati katika kuchagua mambo machafu machafu ya ovyo ovyo, au uende na wakati katika kuchagua kitu ambacho kitakufanya wewe kubaki kuwa mkarimu, mtukufu, mkuu, kuwa mzuri, kuwa mwema, mwenye akhlaqi nzuri, ambacho ni ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, sasa leo tunakwenda katika darsa yetu ya sarfa. Darsa yetu ya sarfa tunasema albabu thalith, mlango wa tatu katika milango ambayo ndani yake imezidi harufi moja. Tukasema mlango wa tatu, faala yufailu Mufaalatan wa fi'alan wa fi'alan. Mauzunuhu qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan wa qitala. Wa alamatuhu an yakuna madihi ala arba'ati ahrufin biziyadati al-alif baina al-fa'i wal-aini wa bina'uhu lilmusharakati baina ithnaini ghaliban wa qad yakunu lilwahidi. Mithalu almusharakati baina alithnaini nahwu qatala Zaidun Amra, wa mithalu alwahidi nahwu qatalahumullahu. Naona mambo haya, hii ndio sarfa. Tunasema faala, walifanyiana, yani huyu anafanya na huyu anafanya. Ndio maana kuna kitendo tumekuwa tukisema man jaa maa zaujatahu, yoyote atakayefanya jimaa. Ndio maana lazima pale katikati kuwe na alifu, kwa maana nini? Huyu anafanya na huyu anafanya. Kwa faala, wamefanyiana. Yufailu, wanafanyiana. Mufaalatan, kufanyiana. Hii ni masdar, masdarun sarihun. Kwa hiyo hiki kitendo kikiwa na mizani hii kinakuwa na masadiri tatu. Masdari zinakuwa ngapi? Mufaalatan, kufanyiana, au unaweza kusema fialan, kufanyiana, au unaweza kusema fialan, kufanyiana. Thalathu masadir, masdari zinakuwa ngapi? Tatu. Mauzunuhu, mizani yake utasema qatala, wamepigana, yuqatilu, wanapigana, muqatalatan, kupigana, waqitalan, kupigana, waqitalan, kupigana. Wa alamatu, alama yake an yakuna madhihi, ni kuwa kitendo chake cha muda uliopita, ala arbaati ahrufin, kwa kuwa na harufi ngapi? Nne. Tunatazama qatala, qatala, harufi ngapi? Nne. Biziadati alifi, kwa kuzidi alifu, baina alfai wal aini, baina ya fe kalima na ainul kalima. Ndio maana alifu imezidi ikafanya harufi zikawa ngapi? Nne. Moja, mbili, tatu, nne. Sawa. Wa binauhu lilmusharakati baina ithnaini ghaliban, na jengeo lake ni la kwa ajili ya ushirika baina ya wawili, yani walioshirikiana watu wawili. Ikiwa unataka kutengeneza jengeo la walioshirikiana katika tendo, basi lazima katikati kuwe na alifu lilmusharaka. Alifu inaonyesha ushirika baina ya watu wawili. Wakad yakunu lilwahidi, kuna wakati hiyo alifu inawezekana ikawa inajulisha tauhidi, umoja peke yake. Sawa. Mithalu lmusharaka, mithali ya musharakati baina alithnaini, nahu, mfano kusema qatala Zaidun Amra, alipigana Zaidi na Amri. Na kwa kuwa Zaidun hapa imekuwa ni fa'il, maana yake katika mapambano hayo Zaidi ndio alofanyaje, aliyeshinda katika mapambano. Wa mithalu lilwahidi, wa mithalu lwahidi, na mfano wa mmoja, nahau qatalahumullahu. Sawa, Allah amewalani au Allah amewaulia mbali, maana yake wao hawawezi kupigana na Mungu, bali Allah. Sasa hii ni alifu lilwahidi, inaitwa ni alifu inaonyesha tauhidi, ule umoja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndiyo sarfa na hii ndiyo mlango wa tatu katika milango ya mazidi ya harfi moja. Kama tulivyoona mazidi ya harfi moja, tulisoma mlango wa kwanza ukawa ala wazni af'ala, mlango wa pili ukawa wazni fa'ala, na mlango wa tatu fa'ala, katika hali za namna hiyo. Sasa utaposema, tukija katika tasrifu ambayo ndio darsa litakalokuja, katika tasrifu ambayo tutaanzia katika af'ala, alafu tutakuja katika fa'ala, alafu tutakuja katika fa'ala, katika sarfa, katika at-tasrif kama tulivyokuwa tukisoma katika chuo cha Ghazal Muslim School. Mathalan tunaposema qatala, Asluhu qatala, qatala. Hadha fi'lu thulathi mujarrad fazida fihi alifu lilmusharakati baina ithnaini baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara qatala, qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan wa qitala. Mawzunuhu fa'ala yufailu mufa'alatan wa fi'alan wa fi'ala. Tunakwenda sawa hapo eh? Kwa hiyo tunaposema alifu lilmusharakati baina ithnaini baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara qatala. Kwa tukija katika tasrif tutakuja kuona kwa nini imekuwa yuqatilu au yufailu, kwa nini imekuja hivi? Alafu kisha itakuja kwa nini imekuwa mufaalatan, imepita katika hatua gani? Alafu kwa nini itakuwa fi'alan au qitalan, inakuja katika, inapita hatua ngapi? Na kwa nini inakuja qitalan? Kwa nini inakuja katika khatawati hizo? Zinapitaje? Katika kila hatua zinapokwenda kwa, yani zinaingia kwa asbabi gani, sababu gani inayopelekea kuwa katika hali za namna hiyo? Yani sarfa kwa kweli ukia katika tasrifu utakuta ladha ya hali aina yake. Lakini kuna qatalahumullah, kuna alifu vile vile imezidi hapa. Sasa hii qatalahumullah, tunasema qatala asluhu qatala, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alifun lilwahidi baina fa'il kalimati fasara qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan wa qitala. Sawa? Kwa hiyo majambo yatakwenda katika hali. Sasa yufailu au yuqatil, kwa nini imekuwa hivi? Yuqatil, qatala, kwa nini isije ikawa yaqatilu hivi, yaqatilu? Inshallah tutakutana katika tasrif biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah hii ndio mlango wa tatu. Kwa hiyo tutaanza katika at-tasrif mlango wa kwanza katika mazidi ya harfi moja, kisha tutakuja mlango wa pili katika mazidi ya harfi moja, kisha tutakuja huu mlango wa tatu katika mazidi ya harfi moja. Hapo utaona ladha ya sarfa na tafsiri katika aya, tafsiri katika maneno ya Mtume, tafsiri katika maneno ya wanavyoni. Hapa tutakuwa tunafahamu vitu kwa ufahamu ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, albabu thalith
Albabu thalith
fa'ala
fa'ala
yufailu mufa'alatan
yufailu mufa'alatan wa fi'alan
wa fi'alan wa fi'alan
wa fi'alan mawzunuhu qatala
mawzunuhu qatala yuqatilu muqatalatan
yuqatilu muqatalatan wa qitalan
wa qitalan wa qitalan
wa qitalan
wa alamatuhu
wa alamatuhu
an yakuna madihi
an yakuna madhihi
ala arba'ati ahrufin
ala arba'ati ahrufin
biziyadati al-alifi
biziyadati al-alfi
baina al-fa'i wal-aini
baina al-fa'i wal-aini
wa bina'uhu lilmusharakati
wa bina'uhu lilmusharakati
baina ithnaini ghaliban
baina ithnaini ghaliban
wa qad yakunu lilwahidi
wa qad yakunu lilwahidi
mithalu almusharakati baina al-ithnain
Mithalu musharakatin baina al-ithnaini nahau
Nahau qatala Zaidun Amra.
Qatala Zaidun Amran.
Wa mithalu lwahidi
Wa mithalu lwahidi
nahau qatalahumullah.
Nahau qatalahumullah.
Kwa jambo la msingi ni kuhifadhi, yasibaki kwenye ubao wala kwenye madaftari, yakae vichwani, mambo yatakwenda vizuri insha Allah. Tusikose kufuatilia darasa yetu ijayo. Tunaomba pia mtuombee dua, Mwenyezi Mungu aturejeshee afya zetu zirudi katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atufanyie sahali kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.